Katika mchezo huo, nayo timu ya Polisi Dar es Salaam imetamba kuifunga Simba katika mchezo ya kombe la shirikisho, mchezo utakaopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kaimu mwenyekiti wa timu ya Polisi Dar es Salaam Inspector Jordan Sampa amesema wamefanya maandalizi ya kutosha ili kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Mchezo wa soka una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Lakini kwa mimi nimejiandaa vizuri sana. Niko vizuri kwa kweli, sina mashaka na Simba. Niko vizuri. Vijana wangu wako vizuri. Wengi wana damu changa. Kwa hiyo kesho watu wataona burudani nzuri sana pale uwanja wa Taifa.
Amesema hata kama Simba inaongoza katika msimamo wa ligi kuu na inakuwa na wachezaji wa kimataifa, haiwazuii wao kushinda mchezo huo.
Waliopo ni wa kawaida tu, ambao wengi nadhani wanazidiwa uwezo sana wachezaji wangu walioko katika timu ya Polisi Dar es Salaam. Mimi nina uhakika wa kuvuka kwa sababu hata ukichukua experience ya nje tunaona mwaka jana, mwaka juzi unakuta timu ya ligi kuu Uingereza inacheza na timu ya daraja ya kwanza finali ya FA. Kwa hiyo ni kombe ambalo halina mwenyewe. Kwa hiyo mimi nina uhakika naweza nikavuka na nikafanya wonders mwaka huu.
Michezo mingine, Ruvu Shooting itacheza na Kiluvya United kwenye uwanja Mabatini ulioko Mlandizi mkoani Pwani, wakati Toto Africans itacheza na Mwadui ya Shinyanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Huko Mbeya, Mbeya Warriors itacheza na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya.